Kwingineko, wakati hayo yakijiri, ripoti ya mkaguzi wa pesa za umma imedhihirisha utepetevu wa hali ya juu katika usimamizi wa fedha katika chuo hicho cha Maasai Mara. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za umma tangu mwaka 2015 hadi 2018 ikidhihirisha maswali mengi bila majibu kuhusu matumizi ya fedha katika chuo hicho.
Ni hapo jana tu ambapo runinga ya Citizen ilifichua uvundo katika chuo kikuu cha Maasai Mara katika kaunti ya Narok na jinsi wafanyikazi wa umma walivyogeuka ng'ombe na pesa za umma kugeuka nyasi.
Hii ng'ombe yetu kubwa hii. Inasema pia uwekee nyasi, inasikia njaa.
Tumezama katika ripoti za mkaguzi mkuu wa pesa za umma kuanzia mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2017, huku ikidhihirika kuwa kikapu cha pesa za umma katika chuo hicho kimekuwa kikifuja kila mwaka, huku mamilioni ya pesa zikiripotiwa kupotea. Kulingana na ripoti ya mwaka wa 2015-2016 chini ya unahodha wake naibu chansela wa chuo hicho Mary Walingo, ilisajili jumla ya wanafunzi 9339 huku wanafunzi 494 wakiondolewa kwenye sajili, huku milioni 16.8 walizotozwa zikigubikwa na maswali mengi. Mwaka huo huo, mkopo wa HELB ulioagizwa na wanafunzi ulikuwa shilingi milioni 60, shilingi milioni 72.3 zikitumwa katika chuo hicho. Mkaguzi wa fedha akitoa maswali kuhusu shilingi milioni 12 zaidi zilizoelekezwa katika chuo hicho. Mwaka huo chuo kikuu cha Maasai Mara kilipata hasara ya milioni 7.
Lakini sisi wakikuja, wanakuja kwa ule mtu ambaye amekuwa akitoa pesa. Hakuna vile wataambiwa hii mwaka tulitoa 90 million. Haiwezekani. So we don't have a functional internal audit.
Katika mwaka uliofuata wa 2016-2017, mkaguzi wa fedha alifichua kuwa malipo ya wafanyikazi yalizidishwa kwa milioni 52.7. Kulingana na risiti zilizowasilishwa na chuo hicho kwa mkaguzi wa fedha, shilingi milioni 19 zilitumika na baraza kuu la chuo hicho, huku shilingi milioni 20 zikitumika kwa kukarabati miradi, huku milioni 23.8 zikitengewa chakula na malazi. Maafisa wastaafu wa chuo hicho waliopuliza kipenga cha ufisadi chuoni humo wakidai kuwa kulikuwa na ushirikiano baina ya afisi ya mkaguzi wa fedha na chuo hicho ili kupiga dasta ufyonzaji wa pesa za umma.
Ni kutoa from nowhere. I was sharpening knife ya kunidunga mimi mwenyewe.
Katika ripoti hizo haijabainika jinsi shilingi milioni 190 zilivyokuwa zikitolewa kwenye benki bila kutumia njia mwafaka katika utumizi wa pesa za umma.
Hii ng'ombe yetu kubwa hii. Inasema pia uwekee nyasi, inasikia njaa.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.